Skudu ampa nguvu Gamondi. Skudu Makudubela, ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga, limeongeza nguvu katika kikosi hicho kinachoongoza ligi baada ya kukusanya pointi 6 na mabao 10. Makudubela hakuwa katika mechi mbili za ligi za ushindani ambazo Yanga ilishinda mabao 5-0 dhidi ya KMC na Yanga kushinda mabao 5-0 dhidi ya JKT Tanzania kutokana na kutokuwa fiti baada ya kupata maumivu kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kuwa kurejea kwa Skudu uwanja wa mazoezi unaongeza nguvu ya kuwa na chaguo la nani aanze kikosi cha kwanza. Nikinukuu anasema hivi: Skudu hakuwa nasi kwa muda kutokana na kutokuwa fiti, lakini kwa sasa maendeleo yake ni mazuri na ameanza mazoezi na wachezaji wenzake. Hilo linaongeza nguvu kwenye kikosi chetu. Ukiwa na wachezaji wengi ambao wapo tayari kwa mchezo, wanaongeza ukubwa wa kuamua nani ataanza kwenye mchezo husika. Kikubwa ambacho kinafurahisha ni kwamba wachezaji wote wapo tayari, amesema Gamondi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Maxi awashia taa ya kijani Al Merrikh. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Maxi Mpia Nzengeli ameweka wazi kuwa malengo yake ni kuhakikisha kuwa anaisaidia timu hiyo kufanya vyema katika michuano ya kimataifa na kufikia malengo yao ya kufika hatua ya makundi. Yanga iliyofanikiwa kutinga katika hatua ya makundi wanatakiwa kuhakikisha kuwa wanaondoa Al Merrikh katika mchezo unaofuata hatua ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika. Maxi amesema kwamba malengo yake ni kuhakikisha anaisaidia Yanga kufika kwenye malengo ya michuano ya kimataifa kwa kufika katika hatua ya makundi, huku akiamini kwamba wana uwezo mkubwa wa kuwaondoa Al Merrikh. Nikinukuu anasema hivi: malengo ya timu ndio malengo ya wachezaji wote. Kwetu sisi tunatamani kuona tunafika katika makundi na kupita zaidi ya hapo. Kikubwa kwetu tunachokifanya kwa sasa ni kuona tunajikita zaidi katika kufanyia vyema katika michezo yetu. Michezo yetu miwili iliyopo mbeleni dhidi ya Al Merrikh ni muhimu zaidi kwa upande wetu kuona tunafanya vyema na kupata matokeo. Tunaamini tuna uwezo huo na tutapambana zaidi kufikia malengo hayo, amesema mchezaji huyo. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.